Kipindi kilichopita pa Bugo-Sud, Bibi Margarita ambaye anakuwa kiongozi kwa muda ya serikali ya Bugo alichagua wasaidizi wengine, kati yao Nora Mwele na Komanda Kalashi. Anatumaini ya kwamba watamsaidia kwa maendeleo na amani pa Bugo. Tujielekeze ngambo ingine pa Bugo-Nord, kwenye santre ya fitness ya mwalimu, shida zinaendelea kuongezeka. Inakuwa vigumu kwa vijana wanamemba kutumia nusu ya vyombo kwa ukosefu wa moto wa umeme. Vijana wanamemba wanashindwa kuelewa hiyo hali. Unahitaji kuelewa itaendelea namna gani habari hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud. Karibu tufate pamoja hiki kipindi.
Neli, unaweza jikaza kulamukia kabisa. Deja sasa ushakuwa fidèle au poste.
Ndiyo, kama siramukia ni kuharibisha kazi.
Kabisa mimi naanza viona. Ha.
Kwanza hata mimi nakumbuka.
Unakumbuka nini Neli?
Kambare, sasa nimekuwa na verifie mu registre yangu, mimi naona abonema yako inataka kuwa expire.
Ah.
Njo nimekuwa nasema hivi, nikukumbusha wanze ona ngisi ya kuirenouveler.
Sikia tu. Lakini Neli, maanake njoo education mlipewaka kwenyu kule muumuro.
Mana yangu.
Unaanza lomba mtu makuta mbele hata kumusalimia.
Aho.
Neli, mimi nafika humu haonisalimia hata. Deja unaanza lomba makuta. Au kama mwanamke ni tendresse.
Kambare.
Ona Neli, sogea kwanza pone patika bizu.
Kambare. Kambare, uko nasema vitu gani? Na unawaza hapa uko wapi vrema?
Neli, sogea pole pole.
Genda.
Ona, basi kwa mtu mwenye atuona. Neli, sogea s'il te plaît.
Kambare, siko hata nafanya mzana weye.
Sogea.
Akoso nawaza bafia yote ya muhumuro banakwaka bambaraga juu bapatie n'importe qui bizu. Unajidanganya vrema.
Ah, probleme ni juu hauiweke hata faso yenye mtu wa kuposte yako anapaswa jikomporte nayo. Huh? Tule tumajivuno twenu, tule tumajivuno nyie watu wa muumuro. Ndio tuko tunatuma watu wote wanakimbia hapa ku centre. Ndio.
Kambare, vile vinatokea wapi? Eh? Pardo sana vrema, sipendi nijibiane na wewe mubaya.
Toka pale. Ah. Basi kama hivi tu ndio utakuwa unajikamata na baklia bote, ni normal tu recette ipunguke kabisa kwa hii kesi. Mpaka mwalimu anaanza fikia mkiasa na shindwa lipa mafakturi zimwa zimoya.
Kambare, tuheshimiane, tuheshimiane Kambare.
Ah.
Sipendi maneno na wewe.
Acha nikwambie kweli yako di. Uko kisere gani wewe? Kwanza hata siwe kama uko mwanaume mwenye anezi jituma, asina hata tamani kukuoa. Sha.
Mungu wangu.
Ah. Garçon gani mwenye anajiita vraiment garçon anaweza penda fia kiburi sawe? Niambie garçon gani?
Lakini kosa gani nilifanyaka mu maisha juu hivi vyote vinifikie?
Acha mabuchimbi yako pale.
Eh? Simba wangu, Simba. Jua nini uliniachaka mwa hii jehanamu, eh?
Neli, inakuwa haya hapa. Mungu wangu, mbona nalia? Kambale, niaye nielezee.
Mwalimu. Bajene ba mingi bapa Bugo biko na kamata riski ya kufika kwa hii centre.
Ndio.
Juu wanajua faida yayo.
Ndio.
Lakini sidhani kama bataendelea kuvumilia majibu ya ovyo ovyo au kuzini yako.
Majibu gani Kambare, majibu gani? Jua nini unaendelea kunifuatilia hivi lakini?
Bo, Neli, tulizana kwanza binamu yangu. Bo, asa ufanye hivi. Wende mbiro yangu kidogo, niongeleshe Kambale, sawa?
Sawa mwalimu.
Bo, asa Kambale,
Mwalimu.
leo imepitikana humu na mimi sifurahi. Ujikazi sana vraiment, mko naelewa Neli. Kama iko vile, haiko sema ni jua kiburi hapana, haiko kiburi. Ni jua alipitia mashida mingi sana maisha yake. Sasa zile mashida zikamletea vidonda ndani ya moyo wake.
Mwalimu, hata njo mashida.
Oui.
Mbona nashi tushakapitia mashida za mingi, lakini wewe poko na yua.
Ndio.
Hakuna hata siku moya tushakaikalia kutukana mtu mwenye tunakutana naye hivi hivi.
Kambale, nisikilize kwanza.
Niko kusikiliza mwalimu.
Na usinisikie mbaya kabisa, eh?
Mimi sikusikia mbaya mwalimu.
Kama nasema vile, haikusema kama mimi nadharau mashida ushakapitia maisha. Si zarau kitu Kambale.
Ah.
Nitaka tu kusema kama inafaa wewe na Neli mjikaze sana mko nasaidiana. Ni lazima Kambale. Si vile? Na kitu kingine inafaa ujue, wakati nileta Neli hapa kwa Centre Fitness, ilikuwa mnia kutafuta kama wakati watakuwa nakutana na wengine vijana. Tuone kama itapima saidia ile vidonda yenyewe iko nayo ipate kupunguka. Unanielewa Kambale?
Mimi nakuelewa mwalimu.
Na kitu kingine inafaa ujue Kambale, inafaa kujikaza sana wewe na wengine vijana hapa ku centre, mnakaa mnamsogelea na mnakuwa gentil envers Neli.
Ndi.
Itamsaidia sana Kambale.
Mwalimu. Kwa kweli siko sure kama baklia bengine bataendelea kuvumilia kukosa dabu ya Neli.
Ah bon?
Ndiyo. Bo basi Mpatie tu macho.
Antuka mi nasema aksanti sana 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 kwa wote. Réunion ya leo ilikuwa mzuri sana.
Antuka ile ni kweli kabisa.
Komanda Kalashi.
Oui, Bi Margarita.
Usisahau kama niko na besoin ya resultat ya enquête kuhusu kutoroka mprison ya Odari.
Bi Margarita, usijali. Tuko na ba expert ba nguvu sana mwa hii enquête benye kutoka Bugo-Sud na Bugo-Nord. Antuko kuwe rassuré kama matukio itakuwa ya mzuri.
Ah, okay kabisa. Mimi natumainia sasa kisu unasema. Bon, uende basi juu mimi naona kosa komanda wa Bugo-Nord angali na kuchunga pale kumulango.
Okay, Bi Margarita. En tout cas, sitakudecevoir.
Sawa sawa. Okay.
Bi Margarita, na mimi nataenda.
No, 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 hapana Mwele. Wewe uikale kwanza pale. Ikala, rudia kwa kukiti s'il te plaît.
Ah, sawa.
Sikia sikia bi Mwele. Mimi nilikuwa napenda nawe kungambo yako kufanya ingine enquête zaidi ya ile nye komanda Kalashi kwa nafanya. Haone vile
Ema, njo kusema bibi Margarita, ankete mbili za mbalimbali itakuwa suspect. Maraba bisikilikane hata. Mimi naanza ogopa juu ikijulikana Komanda Kalashi hata sema kabisa kama nilimwingilia mkazi yake.
Bi Mwele, mimi najua kama hii ni mission ya nguvu yenye niko na kulomba.
Kweli kabisa ni ya nguvu.
Lakini kusema kweli mimi sina ta confiance mwana komanda Kalashi mwa hii dossier. Mimi siwezi hata comprendre ai tu Odari anaweza toroka mprison ya Bugo. Ah ah, abiaingia mkichwa wangu kabisa.
Ah, bibi Margarita, ile inquiétude yako antuka iko fonde. Juu kwa kweli inaonekana tu wazi kama Odari alisaidiwaka na baskari fulani benye balikuwa kanachunga prison ile siku. Bo, nadhani unajua kama Odari aliendaka na basoda yote benye balikuwa kanafanya ulinzi ile siku alitorokaka.
Bon, mpaka hivi mi siyaelewa kama basoda chini chini vile bangireisiri ile kuya nguvu vile bo peke. Niko unaona sakisi ile kutoroka ya Odari mu prison ilikuwa bien planifié depuis zamani. Tena ilikuwa planifié kungazi ya juu sana. Na njo maana niko nataka mtu mwenye connaître sa weye njo afanye ile enquête. Tujue aye Odari aliweza toroka prison na tuverifie bien kama komanda Kalashi naye haiko impliqué.
Mose. Tu. Ona, numéro 6 huyu. Numéro 6. Numéro 6.
Anamarke wala.
Anapasi numéro 10. Numéro 10 hapa.
Kichwa kichwa.
Pasi. Tia.
Tia pale pale.
Dus.
Wow! Il a marqué.
Mose, nimesema nini? Nimesema nini? Unaona sasa? Unaona?
Unasema kweli mkubwa. Maanake ule akipase balo na jo directement na créer bi.
Mose, and one tinda ndani. Mose, tuko nguvu sana.
Sana kabisa.
Aya. Sasa depuis nilikomande biere yangu mpaka sai. Hayakuya tu. Aya.
Ema?
Nilikuwa nawaza tu vile vibatu vya mumuru tunjo vinakuwa vivivu, kumbe tuna aba petit ba muna washanza kamata ile comportement vile vibatu vya mumuru. Na daer vile vibatu vya mumuru sasa vinavukiaka huko. Ndio vinaanza ambukiza aba petit huko Bugo-Nord.
Basi wale watu wa mumu basi ni watu wale.
Ile même comportement. Ni vipumbavu kabisa.
Tusamanyama moa hivi akili gani wanakuwa nayo? Aba ba serviteur kwa sababu gari ya kutepeta njoo kufasi ya cerveau zabo.
Vraiment?
Akili njoo hapana hata kidogo basi.
Habana.
Haushangale? Banakuwa sasa benye banasahau vile le client est roi quand même.
Vraiment? Hein? Vraiment mimi nashangala kama tai hivi vitu. Kwanza acha nilipe hii chupa yenyewe nishakunya. Kwa msani nitoke humu, sipendi tena nikunyie humu. Juu banazania ke fasi zingine kwake mabari. Or mabari shayala za mingi mwa mugini.
Concurrence iko matata sana.
Mabari shayala mwa mugini sana.
Zisha kuwa mingi sawa vile bunyengelele.
Eh?
Baendelee tu kutia kiburi.
Eh?
Bataregrete.
Kabisa?
Na hii pombe bataanza kosa bakuikamata hapa.
Kabisa batakosa.
Baklia batakauka.
Aha. Eh? Eh? Yesu. Mungu wangu. Hapa sana kwa nani?
Shida gani mkubwa?
Eh?
Mbona unashituka? Kuko shida nipige watu hapa makata?
Hapana mkubwa, haiko hata ya kupigana. Nilisahau njo portefeuille yangu. Hapa wanarisikia kunipatisha hana kunitosha viatu mkubwa.
Usiogope.
Eh, mkubwa.
Binatufikiaka sie bote.
Eh.
Eh?
Eh.
Nipokee zile fakturi yako ndakulipia.
Ah, ndio.
Mais aussi usisahau kama hakuna mwanaweza kuchezea na niko hapa.
Kweli?
Niko grand maître wa karate.
Ah bon? Sasa merci sana mkubwa. Ah, mais sasa vraiment mimi nakupromettre mkubwa.
Unafanya vya mzuri sana na kupromettre ndarudisha hii makuta kuna intérêt ndani.
Hakuna hata shida mkubwa. Hey, bahudumu, muko na lazima ya franka yenu hapa wala hapana?
Vraiment na kama nilisahau vraiment. Sijui kama inaanza sahau portefeuille vraiment. Unanisaidia sana mkubwa. Na hii vraiment mimi naona kama ni occasion ya kufaire connaissance na wewe. Na sina kuona ni mkubwa.
Mimi njo Maître Kipasi, dume ya mwanaume.
Enchanté grand maître.
Na we?
Na mimi njo kule mkubwa. Nashukuru sana kukujua. Naweza penda hata nipata hata ile nimero yako ya telefoni juu tukue nawasiliana sana.
Mais oui, bien sûr. Na mimi nashukuru kukujua. Tueshanje manimero. Mwanaume, maisha ingali mrefu sana.
Bon. Mimi naona hali yako inakuwa mzuri. Mbele nikuruhusu kwenda kunyumba, utapita kwa kulabo. Ufanye hizi maexamen zenye mimi nakuandikia hapa. Sasa majibu inatoka, njoo ndajua ya kufanya. Okay? Ah, haujikaza hata kusema kidogo. Sawa. Hivyo natoka waambia kufuata ingi.
Jambo bi munganga.
Karibu sana mkubwa.
Aksanti bi munganga.
Mkubwa. Si ungeniita hata basi, ningekupitisha mbele mkubwa. Basi wewe hawezi ikala mule msali d'attente wakina ngoya ngoya mkubwa.
Hapana, hapana bibi. Pale ndakuwa siheshimie kazi yako na siheshimie hata watu wengine. Unaona kama kiongozi akijifanya sana walazima kushinda watu wenye kunaongoza, ile inakuwa shida sana, hakuna hata problem.
Hata vile mkubwa. Mimi najua kama kuna vya mingi sana vya kufanya vraiment mkubwa. Wewe haupashwe chunga chunga mubaka meme.
Ah, sunaona ile wakati kidogo yenye nilikala mule musal d'attente, nilipata muda kuongea na watu. Na hivi sasa kwa habari zenye mimi nasikia mule zenye sikukuwa nazo. Sinaona kasi ngekala mule basi ngezijua.
Okay. Mbo, okay. Sawa basi mkubwa. Naelewa. Karibu, karibu tena mkubwa.
Asante sana bi munganga, nisha karibia.
Mkubwa, hivyo nakiafanya consultation. Ngoja niangalie basi fishi mbio mbio. Kanda ipate tena wapi bandugu?
Mimi sikefanya consultation bibi. Nilikia tu tena angalia hali ya bwana Ndeko kama inaendelea aye.
Mama hii. Mkubwa, vitakuwa tu bien.
Bi munganga, unamaanisha nini? Unaniogopesha?
Hapana mkubwa, usiogope mkubwa. Hakuna hata shida. Nishakwambia kama hakutakuwa probleme. Tuko tunafanya yetu yote mkubwa. Kusudi vraiment chef Ndeko akue bien. Na mimi najua kabisa Mungu atasaidia mkubwa.
Mimi najua masemi yenu nyi banganga. Mimi napenda tu niambie kweli, nijue kama ndaendelea kujiinquiete au.
Mkubwa. Mkubwa, kusema kweli kabisa. Hata na mie binanidepase mkubwa. Mkubwa, tuko nafanya yetu yote juu ya kutunza chef Ndeko, lakini hatufanyikiwe mpaka hivi, na mie sijue, nishaogopa mkubwa.
Ah bon? Unasema nini?
Kisha kutoelewana kati ya Neli na Kambale, mwalimu amejaribu kumwelewesha Kambale ya kwamba hali ya Neli siyo madharau, lakini ni hali yenye kutokana na vidonda vya ndani ambavyo vinatokana na shida mbalimbali alizozipata siku zilizopita. Je, mnafikiri hiyo wazo ya mwalimu ni ya maana? Kama ndiyo, namna gani? Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.